Your Honor, she's actually been doing that.
Divided the church.
She's been going around with the flock, saying stories that are not making sense, with the accusations that you can hear her saying right now. They have no basis of anything. But unfortunately, I think I also have to excuse her because she may not understand some of the intricacies that are behind running a church.
Okay. So that is to do with the administration.
The administrative bit, she might be green on it. And hii mambo ya kusikiza watu kila mahali. Like now she's busy saying, accusing me of things that I don't even understand where they're coming from.
Okay. Because what is she accusing you of? Nini nafanya utete kuhusu uongozi wa mzee?
Uongozi wake ni mbaya juu kuna maombi anafanya, watu wanakuja kuombewa. Sasa yeye anaingiza ofisini, si kuombea kwa church hivi kwenye kunaonekana. Anaingia kando eti anawaombea, si kawaida.
Na hiyo si kawaida?
Your Honor, is this harmless prayers?
No. If there is a statutes or standards of the church mmeset ati mtu asikuje kuombea kwa ofisi, kwani nani aliombea kwa ofisi ama what's wrong na kuombea kwa ofisi?
Ukienda kuombea kwa ofisi, si eti ni maombi wanaenda twa twa
Yeah? What was that?
Seriously?
Did I?
Boom boom, eh?
No, I didn't get it right.
Wacha kukua nyuma
I mistook the whole thing. Ati watu wakienda kwa ofisi.
Yani, you remember
twa twa twa.
Seriously?
when you started you say kama anakula kondoo. Ndio hiyo sasa.
Oh, okay. Oh, Bwana Philip, wewe ni mla kondoo?
No. I don't do that. She's accusing me of baseless things that make no sense. I think I can accredit it to maybe lack of education because kuna mahali alifika, alikoma kidogo, so naomba umsamehe because I don't get it where she's coming from.
No,
I don't think standard education, it really matters, yeah. Because if you're doing that, then you're doing it. If you're not, you're not.
No, I'm not.
Ama ukisema nini lack of education, naonanga wengine mtu ni bibi ya mtu na anaenda kutembelea a friend, a male friend, and they're hanging out.
Yeah.
I don't do that. I don't.
And if the husband complains, they say, "You're so primitive, you're so insecure."
You're insecure, eh. Wanakuanga hivyo.
Umesikia hiyo, Bwana Bailiff, eh?
Yes. Lakini unajua hata huyu jamaa anakaa ni kama anaweza kula hata kondoo na mtoto wake. The way I'm seeing.
Kwa nini umemfikiria hivyo? Kwa nini umemfikiria hivyo, Bwana Bailiff? Unajua ni serikali ukisema lazima nisikize.
Ni uchunguzi, unajua nishamsoma.
Najua you are trained, yeah.
Yeah.
Okay. Bwana Philip, you are under oath. I would kindly ask you to tell from your own personal sincerity, are you chewing on the fellowship?
No, I do not engage in funny business with my flock. It is just basically prayer because some of them come to me for guidance. We try and mentor the young couples who are just getting married.
anafanya.
And
Do you have a specific case ama ni hearsay?
Yeah.
Uko na specific case? Or like, give me an instance.
Kuna mwanadada alikuja kuombewa kwa kanisa, yeye akamwambia ati achukue vitu yote amuletee amupatie yeye. Sasa kumupatia hiyo vitu yote, yeye alichukua mali yake yote, ehe, mpaka pesa akamtolea kwa akaunti yote akampea yeye.
Vitu yote ni nini? Mali yake.
Sasa huyu mwanadada saizi anahangaika, hana hata kitu ya kulalia, hana hata mavazi, hana kitu yoyote. Sasa yeye anasema hiyo ndio maombi. Hakuna hapo maombi.
I didn't know such thing.
Yaona hapa kunanga maombi. Unachukua vitu yote, eti anasema Yesu
Lakini,
Your Honor, this is business.
alisema mtu akitubu anarudisha kila kitu.
is it true, Philip, that you're conning the flock by false pretense?
I didn't know such thing. No, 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 no. I simply tell you, I pray for you.
Anakula, anaita kila kitu.
Whatever you feel like parting with, part with.
Anakula yote.
But don't give me everything. That is a lie.
Anakula kila kitu.
Lakini madam, si wewe ndio unasema ati the streets didn't have good bread, ndio mkaanza kukula. Sasa mkikula mnakula tu kabisa.
But si eti kukula na hivyo. Ni kukula vizuri ile sadaka yenye inaletwa. Yeye anataka yote kwa mtu, anachukua yote.
Sasa wewe unataka mkule zaka na sadaka.
Hapana. Ile sadaka yenye inaletwa ndogo ndio hiyo mtumie, lakini si tu unaambia mtu aende achukue vitu yote kwake anamuletea. Eti hiyo ndio kutubu.
She's lying, Your Honor.
Hiyo ni kutubu ya aina gani? Hajaokoka huyu hata ukimwona hivi.
She's lying. It is a lie.
Hata usihusishe jina yangu na yake.
First of all, because I find you people, it's like you picked preaching as a way out or a job opportunity for you.
Yeah, to earn a living.
Anybody between the two of you who's done theology or who understands the you've done theology, but from the professional, from the business side of it.
I've done theology. Yes. Is That's the business side of it.
I think it has a business side when you know which verses to quote.
In any institution, it has to run. Even NGOs, non-profit organizations have to run.
Yes, so the church has to run on the sweat and blood of the fellow, of the sheep, of the fellowship.
Let it be noted that nobody is forced to do anything. You tithe at your own will.